Na huyu ndiye Jack Ma, mtoto wa masikini aliyepitia misukosuko mingi kabla ya kuwa bilionea mkubwa duniani. Jack Ma ndiye tajiri namba 1 nchini China na anashika nafasi ya 17 kwa utajiri mkubwa duniani kote katika orodha ya Forbes. Aliwahi pia kuomba kazi sehemu 30 tofauti na kote huko akakataliwa. Teknolojia ya matumizi ya intaneti ikaja kumfanya toboe kimaisha. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na inasomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV. Ukiona mtu amefanikiwa maishani usidhani ni kazi rahisi sana. Nyuma ya mafanikio ya watu wengi unaowajua hii leo kuna maumivu, msoto na kudharaulika kwa kila aina na tabu. Hivyo ndivyo ilivyotokea katika maisha ya bilionea mkubwa duniani kwa sasa na mmiliki wa mtandao maarufu wa kuuza bidhaa mtandaoni wa Alibaba. Bwana we, hapa namzungumzia Jack Ma, bilionea mkubwa kuliko wote nchini China na ni miongoni mwa watu wachache sana wanaoongoza kwa kuwa na utajiri mkubwa duniani. Kama ulikuwa hujui, ripoti mpya ya Forbes inaonyesha kwamba mpaka Januari 5 mwaka 2021 utajiri wa Jack Ma ni dola bilioni 57.9. Bwana huyu akishika nafasi ya 17 katika orodha ya mabilionea duniani, lakini pia akishika nafasi ya kwanza kwa utajiri nchini China. Unaweza kudhani safari ya bilionea huyu ilikuwa nyepesi sana. La hasha! Historia ya maisha ya Jack Ma imejawa na misukosuko mingi sana. Kama angelikuwa ni mtu wa kukata tamaa, pengine leo hii dunia isingekuwa inamtambua. Najua unataka kumjua Jack Ma na historia ya maisha yake kwa undani zaidi. Twende pamoja kutazama safari yake aliyokuwa nayo tangu anazaliwa mpaka sasa. Jack Ma alizaliwa Septemba 10 mnamo mwaka 1964 katika mji wa Hangzhou, Zhejiang nchini China, katika familia ya kifukara kabisa. Bwana huyu alizaliwa katika familia ya watoto watatu, na kutokana na umasikini wa familia yake, maisha yake ya utotoni alijawa na msoto wa nguvu. Tangu akiwa mdogo, Jack Ma alionyesha kuvutiwa sana na lugha ya Kiingereza, hivyo akaanza kujifunza kwa bidii zake zote. Kwa kuwa wazazi wake hawakuwa na uwezo kumpeleka kwenye shule nzuri ambayo ingemfanya akijue vizuri Kiingereza, hivyo aliamua kujiongeza yeye mwenyewe. Unajua alifanya nini? Basi tulia. Alianza kuwa anatembelea kwenye mahoteli makubwa kwenye mji huu aliozaliwa. Akifika huko anajenga urafiki na wageni, hasa wale wanaozungumza Kiingereza. Kisha wanakubaliana kwamba yeye atawatembeza kwenye vivutio mbalimbali vya utalii na malipo yake yatakuwa kumfundisha Kiingereza. E bwana we, ndani ya muda mfupi tu tayari alishaanza kukijua Kiingereza vizuri mno, na huo ukawa mtaji mwingine sana kwake. Akawa sasa anafanya kazi ya kuwatembeza watalii, lakini pia anakuwa kama mkalimani wao. Fedha kidogo anazopata anazipeleka nyumbani kwao kuisaidia familia yake. Aliendelea na kazi hiyo huku akiendelea na masomo. Akahitimu elimu ya msingi na kuingia sekondari. Huko pia akaendelea na kazi yake mpaka alipohitimu masomo ya sekondari. Safari yake ya kielimu pia haikuwa nyepesi hata kidogo. Kutokana na mwili wake mdogo na sura yake ya kuchekesha, wanafunzi wenzake walikuwa wakimcheka na kumtania sana, huku wengine wakifikia hatua ya kumwonea kwa kumpiga na kumnyang'anya vitu vyake. Na katika mahojiano aliyowahi kufanya akieleza historia alikotoka, Jack Ma anasema ilimlazimu kujifunza michezo ya mapigano ikiwemo Tai Chi kwa lengo la kujihami yeye mwenyewe. Ikawa sasa ukimtania au kumwonea tu basi lazima yeye alipe kisasi. Yaani hapa ilikuwa ni mwendo wa hu hai. Baada ya kuhitimu masomo ya sekondari, kikwazo kingine alichokumbana nacho Jack Ma ilikuwa ni kukosa nafasi ya kujiunga na chuo kikuu. Jack Ma anaeleza kwamba alilazimika kufanya mtihani wa kuingia chuo kikuu kwa miaka 3 mfululizo, ndipo alipofaulu na kupata nafasi hiyo adhimu sana. Nchini China kuna utaratibu wa kwamba kama unataka kuingia chuo kikuu, basi bwana wewe ni lazima ufanye mtihani ambao hufanyika mara moja tu kwa mwaka, na ukifeli utalazimika kusubiri mwaka mwingine. Hicho ndicho kilichotokea kwa bwana Jack Ma. Akafeli mara ya kwanza, lakini hakukata tamaa, na akafeli tena kwa mara nyingine ya pili. Akaendelea kupambana na hatimaye akaja kufaulu mwaka wa tatu.
Bwana huyu akajiunga na chuo cha Hangzhou Teachers Institute ambacho kwa sasa kinafahamika kama Hangzhou Normal University. Alihitimu mnamo mwaka 1988 na kutunukiwa shahada ya kwanza akibobea kwenye sanaa na lugha ya Kiingereza. Huku karama ya uongozi ilianza kuonekana ndani yake kuanzia kipindi hicho alipokuwa akisoma chuoni hapo, ambapo bwana huyu alichaguliwa kuwa rais wa serikali ya wanafunzi. Baada ya kuhitimu masomo yake, mtihani mwingine katika maisha ya Jack Ma ilikuwa ni kupata kazi. Bwana we, ukisikia bahati mbaya basi Jack Ma alikuwa na bahati mbaya mno, kwa sababu kipindi hicho anaeleza kwamba baada ya kuhitimu chuo alituma maombi ya kazi mara 30 katika kampuni na mashirika tofauti, lakini aliambulia patupo, yani sifuri bin sifuri. Akiwa pia anahojiwa na mtangazaji Charlie Rose, Jack Ma anasema alijaribu mpaka kwenda kuomba kazi kwenye mgahawa wa KFC uliokuwa umefunguliwa rasmi katika mji aliokuwa anaishi. Anazidi kueleza kwamba watu 24 walijitokeza kuomba kazi hiyo, akiwemo yeye, lakini cha ajabu kwamba wenzake wote 23 bwana wewe walichaguliwa isipokuwa yeye tu. Lo, bahati mbaya gani hii katika maisha yake! Na pengine ungekuwa wewe ungekata tamaa, lakini Jack Ma hakukata tamaa hata kidogo. Bwana huyu aliendelea kutafuta kazi na hatimaye alipata kibarua kile kidogo sana cha kufundisha somo la Kiingereza na biashara za kimataifa katika chuo kikuu cha Hangzhou Diazi University. Unajua alikuwa analipwa shilingi ngapi bwana we? Mshahara wake ulikuwa ni dola 12 tu kwa mwezi, ambazo kibongobongo ni sawa na shilingi 27,000 hivi. Basi aliendelea na kazi hiyo, lakini bado alikuwa na ndoto za kutaka kujiendeleza kielimu, na malengo yake makubwa yalikuwa ni kwenda kusomea katika chuo kikuu cha Harvard Business School kule nchini Marekani. Lakini unajua nini kilitokea bwana we? Jack Ma anasema aliomba kujiunga na chuo hicho karibu mara 10, lakini mara zote alikuwa akikataliwa. Alivyoianza safari ya kuwa bilionea, Jack Ma hakuwa akiipenda kazi aliyokuwa akiifanya ya kufundisha. Hiyo ikamfanya aendelee kutafuta kazi nyingine bila kuchoka, hata baada ya kukataliwa mara kibao. Mnamo mwaka 1994 ndipo nyota yake ilipoanza kung'ara baada ya kuamua kufungua kampuni yake ya kwanza ya Hangzhou Haibo Translation Agency, ambayo kazi yake ilikuwa ni kutafsiri maandiko mbalimbali. Ni katika kipindi hiki pia alipojifunza kitu kipya katika maisha yake, na hiki si kitu kingine bali ni matumizi ya internet. Jack anasema awali alikuwa hajui kitu chochote kuhusu internet, wala pia hakuwa anajua kwamba kuna kitu kama hicho chini ya jua. Jinsi alivyojifunza kuhusu internet, anaeleza kwamba mnamo mwaka 1995 bwana huyu alipata safari ya kwenda nchini Marekani pamoja na rafiki zake, na walipofika ndipo kwa mara ya kwanza alipojifunza kutumia internet kwa vitendo. Anasema hapo ndipo alipopata wazo la kufungua website yake ya kwanza aliyoipa jina la China Pages na kuisajili nchini Marekani kwa domain ya chinesepages.com. Na hiyo ilikuwa ni baada ya kugundua kwamba hakukuwa na taarifa zozote kuhusu China kwenye internet nchini Marekani na hata duniani kote. Aprili mnamo mwaka 1995, kwa kushirikiana na mwalimu wa kompyuta ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa, huyu bwana anafahamika kwa jina la He Yibing, walifungua ofisi yao ya kwanza ya China Pages nchini China. Huko kazi yao ikawa ni kuposti habari mbalimbali za kuhusu China. Ndani ya kipindi cha miaka mitatu tu ya kwanza tangu afungue ofisi nchini China, Jack Ma aliingiza zaidi ya fedha za Kichina yuan milioni 5 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 1.7 za Kitanzania. Mlango wa mafanikio kwa Jack Ma ulizidi kufunguka. Wakawa wanatengeneza website za makampuni mbalimbali ya Kichina, jambo lililozidi kumwingizia fedha nyingi mno. Baadaye akaajiriwa na serikali ya China kuongoza kitengo cha China International Electronic Commerce Center, kazi aliyokuwa anaifanya kuanzia mnamo mwaka 1998 hadi mwaka 1999. Baadaye bwana huyu aliamua kuachana na ajira hiyo na kisha kurudi kwenye mji aliozaliwa wa Hangzhou. Na hapo ndipo alipokuja na wazo la kufungua kampuni ya Alibaba, ambayo kazi yake kubwa ilikuwa ni soko la kuuza bidhaa na kununua bidhaa mtandaoni. Alishirikiana na wenzake 18 na ndani ya muda mfupi tu Alibaba likawa soko kubwa sana mtandaoni, huku mamilioni ya fedha yakawa yanazidi kuingia kwenye akaunti yake ya benki. Money, money, money. Ni mafanikio makubwa ya Alibaba ndiyo yaliyomwezesha kufungua kampuni nyingine kadhaa zikiwemo Taobao Marketplace, Alipay, Alimama, Tmall, eTao, Alibaba Cloud Computing, Juhu Aswan, 1689.com, AliExpress.com pamoja na Rinex. Basi baadaye aliingia ubia na mwanzilishi wa mtandao wa Yahoo Jerry Yang, akazidi kupata mafanikio makubwa ya kiuchumi na kisha kuingia kwenye orodha ya mabilionea wadogo zaidi duniani. Licha ya mafanikio aliyokuwa nayo Bwana Jack Ma, bado aliendelea kujituma kila kukicha. Basi mnamo mwaka 2015 akafungua shule yake aliyoipa jina la Hupei School. Ilikuwa ikifundisha biashara tu pekee. Na kwa taarifa yako hakuishia hapo. Alihamishia uwekezaji wake kwenye mashamba makubwa ya viwanda vya kutengenezea mvinyo ya Chateau de Sceaux, Chateau Guerre, Chateau Perrin pamoja na Cotes de Bordeaux. Januari 9, 2017, Jack Ma alikutana na rais wa Marekani Donald Trump na kisha wakajadiliana mambo mbalimbali ikiwemo kuzidi kuitanua Alibaba nchini Marekani na kutengeneza ajira nyingi zaidi kwa vijana wa Kimarekani. Septemba 30 mwaka 2019, Jack Ma alitangaza kung'atuka katika uongozi wa kampuni ya Alibaba ili tu aweze kupata nafasi ya kushughulikia biashara zake nyingine pamoja na kusaidia jamii kupitia mfuko wake wa Jack Ma Foundation, huku akiendelea kubaki kuwa mmiliki wa mtandao huo wa soko la mtandaoni ambao umeenea zaidi duniani kote. Na huu ndio utajiri wake. Jarida maarufu sana duniani la Forbes linaeleza kwamba mpaka Julai 2020, Jack Ma alikuwa na utajiri wa dola bilioni 48.2, akishika nafasi ya 20 katika orodha ya mabilionea duniani na nafasi ya pili kwa utajiri nchini China, nyuma ya bilionea mwingine Ma Huateng. Ripoti mpya ya Forbes inaonyesha kwamba mpaka Januari 5, 2021, utajiri wa Jack Ma umeongezeka kwa kasi na kufikia dola bilioni 57.9, akishika nafasi ya 17 katika orodha ya mabilionea duniani, lakini pia akishika nafasi ya kwanza kwa utajiri nchini China baada ya kumwangusha vibaya mpinzani wake wa muda mrefu Ma Huateng. Mpaka anatoweka bado Jack Ma alikuwa akishikilia rekodi hiyo ya kuwa mtu tajiri zaidi nchini China, na huku vyanzo vya mapato yake ni kampuni yake ya Alibaba Holding Group yenye makampuni mengine mengi ndani yake, lakini pia biashara yake ya kutengeneza wine, akiwa anamiliki mashamba makubwa ya zabibu katika maeneo mbalimbali duniani. Misaada kwa jamii. Mbali na mafanikio makubwa aliyonayo, Jack Ma ni mtu wa watu. Siku zote amekuwa mstari wa mbele kuwasaidia masikini duniani kote kupitia mfuko wake wa Jack Ma Foundation. Mfuko huo umejikita katika maeneo makubwa manne: kuwasaidia wajasiriamali wadogo duniani kote, kuhakikisha watoto kutoka katika nchi masikini wanapata elimu kwa kuwalipia gharama zote za masomo, kuwasaidia wanawake kushika nyadhifa kubwa za kiuongozi, pamoja na misaada ya huduma za afya na utunzaji wa mazingira. Mamilioni ya watu duniani kote wamekuwa wakinufaika na moyo wa kipekee alionao bilionea huyu, huku akijipatia umaarufu mkubwa zaidi duniani katika kipindi cha mlipuko wa ugonjwa wa corona, maarufu sana kama COVID-19, ambapo shehena za madawa, barakoa na vifaa vya kuwakinga madaktari wasipate maambukizi zilikuwa zikitolewa kwa wingi na mfuko wake wa Jack Ma Foundation kwenda nchi mbalimbali duniani ikiwemo pia Marekani. Na hili ndiyo tukio la kutoweka kwake. Mwaka 2021 hukuanza vizuri kwa Jack Ma, na hiyo ni baada ya kuanza kusambaa kwa habari za kutoweka kwake. Eti inadaiwa kwamba mara ya mwisho kwa Jack Ma kuonekana hadharani ilikuwa ni Oktoba 2020. Fununu za Jack Ma kupotea zilianza kuzagaa baada ya kushindwa kutokea kwenye kipindi cha runinga cha Africa's Business Heroes, ambapo alitakiwa kuwa jaji katika kipindi hicho, lakini hakutokea. Na baadaye msemaji wa kampuni yake ya Alibaba akaja na maelezo mafupi kwamba Jack Ma alishindwa kuhudhuria kutokana na mabadiliko ya ratiba zake. Hata hivyo, msemaji huyo hakueleza chochote kuhusu mahali alipokuwa Jack Ma.
Na hata alipohojiwa alikataa kata kata kutoa maelezo yoyote. Ni hapo ndipo wadadisi wa mambo walipoanza kuhisi kwamba pengine kuna jambo haliko sawa kwenye maisha ya bilionea huyo. Mara ya mwisho Jack Ma alionekana hadharani kwenye mkutano wa wafanyabiashara na wadau mbalimbali wa maendeleo kule jijini Shanghai, China, uliofanyika mwishoni mwa mwezi Oktoba 2020. Na inaelezwa kuwa hotuba aliyotoa siku hiyo ilikuwa ni ya kutatanisha. Hivyo siku chache baada ya kuhutubia kwenye mkutano huo, biashara za Jack Ma zilianza kukumbwa na misukosuko. Kampuni yake ya masuala ya teknolojia ya Ant Group ikaanza kuchunguzwa na mamlaka ya kiserikali. Na huyo ndiye Jack Ma, mtoto wa masikini aliyepitia misukosuko mingi kabla ya kuwa bilionea mkubwa duniani. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim, almaarufu sana kama Hash Power. Imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online. Na imesoma kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV. Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.